Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevifanya mtu mzima ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amemchana Diamond Platnumz kwamba katika EP yake ya 4 ngoma ambayo iliyo trend ni moja tu ambayo ameimba na mwanadada, na mwanadada huyo tunafahamu kabisa kwamba mule ndani bwana ameimba na Zuchu, na of course ile ndo ngoma ambayo kweli imepata airtime kubwa zaidi kuliko ngoma nyingine. Na pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba ABIKUBANGA pia amegusia swala zima la wasanii wengine hawa kutafuta kiki kupitia jina la Harmonize. Of course ukiangalia sasa hivi bwana, kiukweli huko mitandaoni mtu ambaye anazungumziwa zaidi si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara, yani daily. Harmonize bwana tokea bandike bango afanye, kuna show ambazo amekuwa akizifanya ambazo ni kubwa, zimempa popularity zaidi, kazi zake za mziki zinazidi kwenda. Amebandika bango kuhusiana na issue ya yeye kutaka kurudiana na Kajala, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana mpaka hivi sasa huko mitandaoni. Amebandika bango, amenunua vyeni vya dhahabu na pia vile vile amefanya vitu vingine kibao, lengo tu ni kurudiana na Kajala. Lakini pia vile vile Harmonize ameweka mpaka profile picha ya marehemu Maunda Zorro. Ukiachana na hilo, Harmonize amenunua Range Rover kwa ajili ya kumkabidhi Kajala. Bwana, so hizo zote ni vitu ambavyo vinamfanya Harmonize azidi kuzungumziwa kila siku. Na pia vile vile bila kusahau video ya mdomo ambayo ameshirikiana na Ibra. Video ile bwana imefikisha jumla ya views 1,300,000 ndani ya sekunde 24 za mwanzo kabisa baada tu ya kupostiwa katika ukurasa wa YouTube wa Harmonize. So hizo zote ni issue ambazo zimemfanya Harmonize awe ni moja kati ya wasanii ambao wana trend sana. Sasa Baba Levo nimezungumzia kitu ambacho amekifanya. Nimezungumzia kitu ambacho amekifanya katika video iliyopita kwamba Baba Levo bwana aliamua kumsifia Rayvanny. Baba Levo bwana amemsifia sana Rayvanny, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajali, lakini akabidi aamue kumgusia kidogo Harmonize ili mambo yaende. Na of course amefanya hivyo bwana, akaandika kwamba akamsifia kwamba Rayvanny bwana amenunua V8 mpya wakati kila ndage yeye Harmonize waga anamuitaga kwa jina hilo, wakati kila ndage amebandika jina la demu ambaye ni Kajala katika range za watu, katika Range Rover za watu. So hilo ndo dongo ambalo Baba Levo amelituma. Lakini hilo dongo bwana limefuatia baada ya kutaka kupigana na Harmonize. Baba Levo bwana alikuwa anataka kupigana na Harmonize ulingoni, maana Harmonize bwana alitoa challenge kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye ana matatizo naye yeye binafsi basi wakutane ulingoni. So ni kwamba inavyoonyesha ni kwamba Baba Levo alijitokeza kwamba yeye ana matatizo na Harmonize binafsi, hivyo basi anataka kukutana naye ulingoni. So hivyo ndivyo issue the way ilivyo. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyotokea. Kwa hiyo bwana, ina maana kwamba Harmonize bwana alikuwa anataka Baba Levo bwana alikuwa anataka kupigana na Harmonize, akatangaza kabisa kwamba yeye yuko tayari kupigana na Harmonize kwa raundi 9. Akakomaa kusema kwamba ataua mtu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Sasa ABIKUBANGA bwana ameruka nayo hiyo. Amezungumzia hili swala kwamba hawa wote wanatafuta kiki. Hakujitokeza Harmonize pekee, alijitokeza pia Rhino King, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika kundi la The Mafik. Msanii mwingine huyo kutoka Kigoma kama Baba Levo, na yeye pia alijitokeza kwa lengo la kwamba anataka kupigana na Harmonize. So hawa wote ABIKUBANGA amesema kwamba anatafuta kiki kwa sababu kiki bwana ni Harmonize hapa mjini. Ukimzungumzia Harmonize basi watu wanakupa attention. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuishi hapo, ABIKUBANGA akakandamizia tena jiwe lingine kwamba mzee mzima Diamond Platnumz bwana amebuma na EP yake imetrend ngoma moja tu kama nilivyosema hapo awali, ngoma ambayo ameimba na yule bidada ambaye ni Zuchu. Kwa sababu sasa hivi bwana Zuchu anasikilizwa, ni muda wake, hivyo Diamond anapita na huo upepo, na ndio hiyo tu ngoma ambayo imefanya vizuri katika EP yake. Nadhani anazungumzia EP ya Diamond Platnumz, the one and only EP, yani EP ya pekee ambayo Diamond ameshawahi kuiachia katika mziki wake tokea aanze mziki. Hii ndio EP pekee ambayo ameiachia tokea aanze mziki. Hii ndio EP moja tu ya kwanza kutoka kwake Diamond Platnumz, inakwenda kwa jina la First of All, yani 4. So ABIKUBANGA bwana amemdondoshia madongo Baba Levo kutafuta kiki kupitia Harmonize, na pia vile vile amedondoshia madongo mpaka Diamond Platnumz kwamba EP yake bwana imebuma, ngoma zote hazijafanya vizuri, sorry, ngoma karibuni 9 hazijafanya vizuri, ngoma moja tu ndio imefanya vizuri ambayo amefanya na Zuchu. Tunafahamu kwamba EP ya Diamond Platnumz bwana ina ngoma takriban 10. Msikilize hapa ABIKUBANGA and then tuendelee.
Tunavyosema sasa hivi hapa mjini kiki ni Harmonize, mtuelewe tunamaanisha. Sasa Harmonize kasema tu kwamba bana, anayejiamini apande na mimi ulingoni. Kila mtu anakwambia anataka kupigana na Harmonize. Lakini yule jamaa EP yake chali, nyimbo iliyoenda moja tu ni nyimbo ambayo ameimba na yule mwanadada, na ile nyimbo imeenda ni kwa sababu yule mwanadada at least watu wanamsikiliza, ni wakati wake. Lakini mjomba, wapi, maji ya jioni. Wewe ukishaona watu wanakupa tuzo ya heshima tu, unajua jua lishazama. Una ushindani tena, muda wako ushapita, ndio maana unapewa tuzo ya heshima. Ubakia kuwa mshauri tu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so ABIKUBANGA bwana amegusia pia kuhusiana na hiyo issue ya tunzo ambayo amepewa, tuzo ambayo amepewa Diamond Platnumz ni tuzo ya heshima, kwamba na yeye pia ina maana kwamba jua limezama, muda wake umeshapita, kwa sababu nafahamu kwamba katika zile tuzo za BASATA bwana ni kwamba Diamond Platnumz hakuwa nominated katika category yoyote, walikuwa nominated wasanii wengine, lakini msanii kama Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake ambao wapo katika lebo ya mziki wa WCB pale, ni kwamba wote hawakuwa nominated, na hicho ni kitu ambacho kimesababisha wote hawakuhusishwa kabisa katika tuzo hizo, lakini Diamond Platnumz yeye amepata tuzo moja, kwa maana kwamba yeye amepewa tunzo kama legend, yani tunzo ya heshima. So ABIKUBANGA bwana amedai kwamba hiyo ni kutokana na kwamba muda wake umeshapita, anatakiwa akae benchi atumike kwa ajili ya ushauri tu, na ndio maana amepewa tunzo hiyo ya heshima. So hiyo ni moja kati ya point ambazo amegusia mtu mzima ABIKUBANGA baada ya kuzungumzia swala zima la EP ya Diamond Platnumz kwamba imebuma na ngoma ambayo imefanya vizuri ni ngoma moja tu ambayo amefanya na Zuchu, na kwa vile tu imepata boost ya Zuchu, kwa sababu Zuchu sasa hivi ndo muda wake, watu wanamsikiliza, hivyo basi imefanya EP nzima imebebwa na ngoma hiyo ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ngoma inakwenda kwa jina la Mtasubiri, ndo hiyo ngoma ambayo hapa ABIKUBANGA amekuwa akigusia. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha una like, una share na kucomment, na pia hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. Kisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya kupata update zaidi.